Aliondoka. Baada ya kuondoka yule bwana, mimi siku hiyo nilikuwa na safari ya kuelekea kule dokta kule hospitali. Maana ni muda mrefu sana nilikuwa sijaenda kuchukua vile viungo na kuvileta huku. Basi nilienda paka kule kule dokta, kweli nilikuta na vile viungo. Kuna kitu nataka nikwambie. Usione kila dawa inatengenezwa ukajua ni ya mitishamba, hapana. Hata mwili wa mwanadamu tu wenyewe huo unachumwa dawa. Kama ulikuwa ulijui hilo. Basi nilienda kule nikachukua vile viungo, nikawa nimerudi. Basi nikapeleka paka kule nyuma ya nanili ya nyumba yangu, nikachuma kile kitawi pale, wale mabwana wakaja ndio wakabidhi ile mzigo wao, wakawa wameondoka. Lakini safari walipoondoka, mimi nilitaka na mimi siku hiyo kwamba niondoke niende kule juu kuzimu kwenyewe. Kuna kitu nilikuwa nataka nikamuulize yule mkubwa kule, lakini yule mmoja alinizuia kwa ishara kuniambia kwamba hutaki kunyanyuka hapo kwenda sehemu yoyote ile, na maana ukitoka tu wewe hapo kuna watu watakuja wabaya sana na utakuta kila kitu hapa kimevurugika. Nikamwambia kwa hiyo mama, hapa ndipo na windo. Akanambia ndio. Tena hasa binadamu wenzako wanakuwinda sana kwa kuona wewe uko juu kuliko wao. Basi mzee, mimi nilijua kumbe niko kwenye vita. Basi nilitamani wajua wale wanadamu wenzangu wanaoniwinda. Mzee, nilitoka siku hiyo nikaenda kubwaga manyanga yangu kule makaburini mzee. Nilitoa makafara yangu mengi sana. Mzee, nilitoa picha za wale watu wanaoniwinda. Mzee, walikuwa ni waganga wengi sana ambao walikuwa wakinichukia bila mimi kujua, na wengine wanakutana nao. Basi kwa sababu mimi ndio nilikuwa mganga mkuu, ibidi nipige mbiu ya kuitisha mkutano ya waganga wote. Kuna baadhi ya waganga walikuja na kuna baadhi ya waganga hawakuja. Nikawaambia mimi ni mkuu wenu, sio kila ninachokuwa nakifanya huwa napenda, vingine mimi huwa nakuta nimetumwa. Sasa kama nyinyi mnaponiwekea fitna mnakosea, na hasa hata kama ambao hawakuja, inamaanisha kwamba wao ndio wanachukia zaidi. Nikamwambia lakini mbona mimi siwazuru? Inaona kama mimi ningekuwa ni mbaya ningekuwa na wazuru nyie. Akaniambia hapana mkuu, kuna baadhi ya kazi za kwetu huwa unaziingilia, na kuna baadhi ya watu wetu sisi tunapowaagiza huwa unawadhibiti. Nikamwambia sikilizeni, mimi huwa nafanya vile kutokana na watu naokuwa nimeishi nao wasiendelee kuniona mbaya. Mazingira nayokaa ni ya watu wengi sana, na wengi huwa wanataka waniamini zaidi. Najua kuna wachache wananichukia. Hem, tuacheni mambo kama haya kuniwekea mimi fitna. Na hata hao ambao hawakuja mimi adhabu zao nitawapa. Wengine waliombea thamani pale kwamba niwaache. Nikamwambia hizi ni dharau, siwezi kuitisha mkutano na watu wengine wasifike. Basi baadaye mimi nimaliza mkutano pale, tukawa tumetawanyika. Tulipotawanyika mimi nikaa nimerudi nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani tu nilimkuta yule bwana mdogo amerudi akiwa kama vile ametoka kupambana. Nikamuuliza uliko wapi? Akanambia ulipoondoka wewe hapa kwenda mkutanoni. Alikuja yule bwana. Alipokuja yule bwana mimi nilimfuata nikataka kumuuliza, lakini yule bwana alinipush kwa skadi. Nikamwambia kwani wewe uweze kupambana si unao? Akanambia hata kama ninao, lakini yule bwana ana nguvu nyingi sana. Sema tu ni mtu aliamua kuheshimu siku ile wewe kutokana na kile ulichokuwa umekivaa kichwani, maana kinaheshimika sana kwa wao. Nikamwambia basi, kwa hiyo hujaumia? Akanambia hata. Basi nimetoka pale mimi nielekea kule mzimuni. Nilienda kuuliza mzimu wangu kuhusiana na wale mabwana ambao hawakufika kwenye mkutano. Ule mzimu uliniambia wale watu wanahitaji wapate adhabu hata kama wameombewa msamaha. Basi mimi niona ni kazi ndogo sana ile. Kesho yake mimi niliamka usiku nikawa nimewafuata wale mabwana.
Maana mganga yoyote yule unayemwona ni mganga mzee. Mganga yoyote yule, narudia, yule mganga unayemwona ni mganga, mganga yote yule ni mchawi. Lazima tu atoka kawange. Lazima tu atoka akaangalia watu wake sehemu. Mganga yoyote yule mzee unayemjua wewe lazima anapepea. Yaani asikufiche mtu. Kama nimeenda kwa mganga fulani, mganga mzuri, eti kwamba asipepee, hapana. Mganga yoyote yule huwa anapepea mzee. Hata kama haendi kuwanga, kuna baadhi ya mambo huwa anakwenda kuyatizama ili ayaweke sawa. Na kuna baadhi ya watu wake anawajua, na kuna baadhi ya watu huwa wamekuja kumwomba mtu. Nadhani nishawahi kuizungumza hiyo, mtu karogwa sehemu fulani, anaitwa kwa mganga hapa, lakini kuna wachawi huwa wanakuja kumuomba yule mtu. Bana mzee, yule ni mtu wetu, naomba tuachie. Tunajua una uwezo wa kumtibu. Hem, tuachie tumkomeshe. Na ndio maana unakwenda kwa mganga wewe ukipewa dawa ukiwa umepona, kuna alama unakuwa nayo tu umewekewa na wachawi. Utapona ndio, utaenda utahamia kijiji kingine, lakini wale wachawi wakule watajua kwamba huyu alikuwa mtu wetu na alishawahi kujaribiwa na alitibiwa sehemu fulani. Kwa na wao wataanza harakati zao tu za kukupeka nyuma mpaka wakupate. Basi nilitoka mzee kwenda kuwasakanya wale waganga. Wakati niko njiani na kwenda kule, nilipishana yule mama yule alikuwa akiomba kwamba nimuongezee nguvu. Kuna mtu alikuwa kama vile anapambana naye kule, ila kwa sababu kuna shughuli nilikuwa nataka kuifanya sikuweza kumtilia maanani sana, niliachana naye. Mimi ilibidi kwanza nikawatia adabu wale jamaa. Kweli niliwakuta wale jamaa, kuna wengine walikuwa wamekaa kwenye vilinge wakipiga stori zao, wengine ndio walikuwa wakijiandaa kupepea mzee. Bana, wale watu niliwapiga fimbo sana za kiganga, niliwapiga mno fimbo. Piga fimbo pale mpaka wengine wakapotea pale. Baadaye niliondoka. Nilijua tu kwa zile fimbo lazima watanifuata. Basi niliondoka mzee. Ile narudi tu kwenda nyumbani kweli nikapishana na yule mama. Safari bana alikuwa akikimbizana na watu wawili. Wao ndio walikuwa wakimfukuza yule mama. Lakini wakati mara kwanza naenda nilikuwa namuona yule mama ndio kama vile anamfukuza yule mtu. Kumbe sikuona vizuri. Ina maana kumbe ndio alikuwa akikimbizwa na wale watu. Sasa sikujua ni wana shida ipi au wana ugomvi upi. Wanakimbizana kwa ule wakati, na ule wakati huwa naona kila mtu anatoka anaenda kwenye shughuli zake, huyu anaenda nyumba hii, huyu anaenda huku, huyu anaenda makaburini, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hospitali, kila mtu anasema yake kwenda kuanga. Basi mimi nikawa nimerudi mpaka nyumbani. Ndio nimefika nyumbani tu nimetulia, hiyo mida ya saa 8 usiku. Wale waganga ndio wapiga fimbo mzee walikuja. Walikuja wale jamaa, kitu cha kwanza kilichofika kwangu mimi ni kuomba msamaha. Nikamwambia kwa nini mnakuwa na dharau? Watu tunawaita mkutanoni, nyinyi hamfiki. Shida ni nini? Ah, unajua mkuu, kuna mambo fulani wewe uliyatengeneza na ukawa umetuzibia sisi riziki. Nikamwambia hapana, mimi sikuziba riziki zenu. Na niliona kabisa kwamba wale watu nyinyi ndio mmefanya vile. Lakini mimi nilifanya vile kutokana na wale watu walikuja kuniomba na mimi nilitaka niendelee kuaminiwa zaidi. Lakini wale si bado wana mihuri wanajulikana. Na wamehama kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo ruksa kwenda, lakini mnaweza mkaenda kwa wale watu, ila mnahitaji mlete faini kwa kile mlichokifanya. Ah, faini gani mzee? Nikamwambia mnahitaji faini ya mtu mmoja mmoja. Basi kwa mswala la mchawi kumwagiza mwanadamu ni kitu kidogo sana. Waliondoka wale waganga wakaenda. Basi mimi nikaa ndani nikitulia pale nikitengeneza dawa zangu zingine kwa ajili ya kesho, na japo ilikuwa ni usiku. Basi wakati niko katika harakati za kuandaa zile dawa, nilisikia nje mchakacho pale pale, na jicho lilianza kucheza, nikajua tayari kuna mtu nje. Basi nilitoka mzee. Wakati natoka mzee, mlangoni tu nakutana na wale popo wanakuja wengi sana, ni kiasi kwamba kiashiria kuziba mlango wangu mzee. Basi mzee, mimi nilikuwa na dawa huwa ninayo, nikafikinya kwenye viganja vyangu vikawaka moto, kiasi kwamba kuwatishia wale popo. Walivyoona tu ule moto Wakasambaa pale mlangoni. Basi baadaye nikamsikia yule popo anacheka. Nikamwambia unajua masiala mengine huwa unaacha? Akaniambia ah, mzee na wewe waga utaniwi, mimi nilikuwa nakutania tu. Nikamwambia kwa nini umekuja usiku na umetoka kwenye ule mji? Akaniambia mtoto yule mama anaumwa na hata yule binti ulimtengenezea dawa kidogo akapata unafuu. Lakini shida yangu kubwa nataka tuende ukamsaidie mtoto yule mama. Basi tuliondoka pale. Tukaenda mzee. Fika nyumbani kwa yule mama, kweli nimkuta yule mama na mtoto wake anaumwa na hata kunyonya nyonyi. Nilikatazama vizuri kale katoto. Wakaangalia, nikagundua kemanza kuota meno. Lakini kuna meno fulani wanaitaga ile meno ya plastiki yale. Ndio yanakasumbua kale katoto. Basi nikamwambia mwambie yule mama asubuhi utamleta mtoto kule. Nikamtazama na yule binti mwingine hali yake ilikuwa inaendelea vizuri. Nikamwongezea dawa nyingine pale, baadaye nikaa nimeondoka. Nilifika nyumbani kama majira ya saa 10, ikabidi nijipumzishe. Pumzisha pale mpaka asubuhi. Saa 12 tu ilikuwa kawaida mimi nishaamka. Basi nilipoamka pale kidogo alifika popo na yule mama. Kuna dawa ambayo nilikuwa nimeshaiandaa ya yule mtoto, nilichukua ile dawa nikatengeneza kale katoto nikakasugua kwenye yale meno yake, na kuna nyingine nilimpa mama yake, nikamwambia kwa kale kaoma alikuwa nako yule mtoto atakuwa anampa. Basi baadaye wakamuondoka. Lakini yule mama alikuwa akilia, baadaye mtoto wake alikuwa anamsugua zile dawa, mtoto alikuwa analia, lakini yule mama naye alilia. Lakini cha ajabu machozi yule mama alikuwa ananishangaza, ni machozi fulani ambayo alikuwa akiteremka akifika mashavuni kwake anakuwa kama vile yanaganda hivi, alafu yanabadilika rangi, yanakuwa kama vile damu fulani hivi nyeusi. Nilimsoma yule mama. Baadaye yule mama alipoondoka, mimi nilitoka. Kuna bwana mmoja huwa anapenda sana kuchonga vinyago. Huwa anapenda kuchonga vinyago yule bwana. Nilitoka pale kwenda kumfuata yule bwana. Nikamuuliza yule bwana, maana kuna siku moja sheko kunihadisia. Akaniambia bwana, nyumbani kwangu huwa kuna kinyago, lakini huwa nikipiga maombi kile kinyago huwa kinalia machozi fulani. Yaani nakuta kama vile machozi ya damu hivi. Nilimfuata kwenda kumwomba kile kinyago. Nilipofika nikamwambia bwana, yeye nisaidie kile kinyago ulichokuwa unanisimulia siku zile. Akaniambia bwana, kile kinyago nilikiuza, nilikitoa ndani kwangu siku moja nimekuja kuweka hapa nikawa nimekiuza. Nikamwambia ulimuuzia nani? Akaniambia kuna rafiki yangu mmoja huwa anapenda sana kupita hapa. Basi nikamwambia rafiki yako akija unaomba umwambie namuhitaji nyumbani kwangu na ikibidi hata uje naye. Akaniambia sawa. Basi mimi nikaa nimeondoka. Baada ya kuondoka nikawa nimeelekea nyumbani. Nikafika, bwana mdogo aliponitazama akagundua nilipokuwa nimetoka. Akanambia, najua ulienda kufuata kinyago. Nikamwambia ndio, wewe ulijuaje? Akanambia niishe kupita na hicho kinyago. Na hata yule mama huwa nikimwangalia huwa nakumbuka ni kama vile ni ule jini wa mtaani. Nikamwambia ni jini wa mtaani? Akanambia ndio, kuna majini wanaopenda kuishi mtaani, wanasumbua sana binadamu. Nikamuuliza na maana huyu mama wewe ulishawahi kumuona? Akanambia ndio, nishawahi kukutana naye mtaani mara nyingi tu. Nikamwambia ah, basi sawa. Nikamwambia je, madhara yake? Akanambia hapana, yeye ni msumbufu tu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia je, na makazi yake? Akaniambia makazi yake makubwa mama ni kwenye kile kinyago. Na nikamuuliza je, na kile kinyago Ilikuwa kuja, akaenda akaingia, akaambia yule mama siku moja alikuwa anakemea kanisani. Alikuwa ni jini aliyemuingia mtu. Walikemea kanisani sana wachungaji, walikemea zaidi ya wiki mbili, wanamkemea yule mama atoke, na alitoka, alikosa pa kukimbilia. Ila kwa sababu pale kanisani pembeni kulikuwa kuna bwana anauza vinyago, ndo alikimbilia pale kwenye kile kinyago. Nikasema sawa. Basi nimepata jibu. Kweli baada tunazungumza na yule bwana, nisikia mungurumo wa gari unakuja pale nyumbani. Kweli alikuja yule bwana muuza vinyago na yule rafiki yake. Nikamuuliza kile kinyago nacho nyumbani kwako? Akaniambia ndiyo ninacho. Nikamwambia basi unaweza kwenda kukileta. Yule bwana aliondoka. Cha ajabu anapofika nyumbani kwake, kile kinyago alikuta hakipo pale anapokiwekaga siku zote. Yule bwana alirudi. Akaniambia bwana mzee, kile kinyago nyumbani kwangu sijakikuta. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia bwana, nimehangaika sana sana sijakikuta kile kinyago. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja kwako kesho. Basi yule bwana aliondoka pale. Baada ya kuondoka yule bwana, mimi nilikuwa nimekaa nikitaka kujua kile kinyago kiko sehemu gani. Basi nilitazama kwa makini sana, nikagundua yule mama akati yule bwana anaondoka kwenda kwenye kile kinyago, yeye yule mama alikitoa kile kinyago pale, alikihamisha. Basi niliona ni kazi ndogo sana, maana yule mama anapokaa anapajua sio mbaya. Basi ilipofika majira ya saa 6 nikaa nimefunga safari ya kuelekea kule kwenye ule mji wa Popo. Safari nilipofika nilimkuta yule ng'ombe yuko pale, naye kakaa kama vile kishari, yani kuna kitu anasubiri kwa shari. Safari yule ng'ombe aliponiona mimi mzee, alikuja sa direct kwa speed ile ile. Basi mimi sikutaka kuweka gadi, maana nilijua kawaida yake huwa akifika karibu na mimi yule ng'ombe anafanyeje? Anapotea mzee. Basi sikuweza kuweka gadi yoyote kwa sababu yule ng'ombe nilikuwa nishazoea akifika karibu yangu anapotea. Lakini cha kushangaza safari haikuwa hivyo. Ile speed alikuwa nayo ng'ombe ilikuwa ni ile ile. Basi yule ng'ombe aliponikaribia, yule kunguru alilia. Alilia kwa nguvu. Basi yule ng'ombe aliponikaribia mimi pale, ile ng'ombe alifunga breki. Ghafla nikamwona yule jamaa anajigeuza kuwa popo, mara akafika pale. Akanambia, kwa nini unakuja bila taarifa? Nikamwambia, mbona siku zote tunakuja bila kukupa taarifa? Akanambia, sasa hivi hapa tuko makini sana, na ng'ombe nimempa amri kwa kila atakayemuona basi aweze kutoa madhara juu yake. Nikamwambia, bwana mimi nimekuja hapa kuja kuangalia hali ya yule binti na shida na yule mama. Akaniambia, nilipotoka kule kwako yule mama nilimkuta ameondoka na mtoto wake. Nikajua tayari yule mama kesha nichenga tayari, au kajua dhamira yangu iliyonileta hapa ni ipi. Basi niliondoka pale moja kwa moja kwa yule bwana anauza vile vinyago. Nikamuuliza, rafiki yako amesharejea? Akanambia hapana, ila nasikia akapata ajali yuko hospitali. Basi niliondoka moja kwa moja kuelekea hospitali. Nafika tu hospitali pale, yule bwana akawa tayari kesha fariki. Hiyo ilikuwa tija sana kwangu, maana nilijua kipo kitakachonipa majibu kwa yule bwana. Nikasubiri yule bwana walipomtoa pale kumpeleka mochwari. Basi baadaye mimi nilitoka nilikuwa katika mazingira ya kulibadilisha, yani niko katika mazingira ya uchawi. Nikaingia mpaka kule. Wafika kule mochwari, nikaangalia yule bwana akaika katika Sanduku lipi? Basi niliangalia ile sanduku kwa kulipa amri. Basi nilijifungua pale lilipokuwa. Basi nimuite yule bwana akatoka pale. Nikamuuliza. Akaniambia wakati natoka kule kwako njiani mzee nilipishana na mtu pale pale mazingira nyumbani kwako. Lakini yule mtu tembea yake sikuweza kuielewa, maana ilikuwa ni tembea ya kutegea sana, ni kama vile kuna kitu alikuwa anavizia. Lakini baada ya kufika mjini nilihisi kizunguzungu na mbele kutokuona. Basi nilijikuta nimejibamiza nyuma ya gari kubwa ambayo ilipelekea mimi umati wangu kufikia pale pale. Basi aliponiambia vile, mimi nikaa nimetazama, nikaa nimeona kwamba lile lilisababishwa na yule jini. Basi nikaa nimetoka pale. Nikamwambia wewe rudi, baadaye nitakuja kukutembelea. Basi nikaa nimeondoka pale, nimeenda paka nyumbani kwa yule bwana. Nilipofika nilikuta kile kinyago kiko pale juu. Lakini safari kile kinyago kilikuwa kikitoa machozi ya damu. Basi mimi nilikipa amri kile kinyago pale. Kilitoka pale juu kikawa kimejipiga chini na kilianza kutetemeka. Nilikisogelea, nilimwamuru yule mama atoke kule ndani. Yule mama alitoka, alikuwa amejaa hasira huku akiunguruma. Safari hii mtoto wake alikuwa amembeba mgongoni. Basi mimi nimwambia tuliza jaziba, nilikuja tu kwako nihitaji kujua, lakini cha kushangaza wewe umeshafanya na mauaji. Yule mama aliniambia, simwamini mwanadamu hata siku na moja, maana kuna sehemu nilikuwa nimekaa hata sina bugza yoyote. Cha ajabu alinipeleka kanisani na kwenda kunikemea nikatoka. Nimepata hifadhi hapa, pia wewe tena umeanza kunifuatilia, lengo lako lipi? Nikamwambia mimi lengo langu ni zuri tu kwako. Mimi nahitaji nikusaidie wewe uishi katika mazingira salama sana, maana naona unaishi mazingira ya kujificha, mara umejigeuza kuwa umekuwa mwanamme, alafu kumbe wewe ni mwanamke na una mtoto pia. Nikamwambia je, na huyu mtoto ulimpata wapi? Basi alimfungua yule mtoto, alimweka chini. Yule mtoto alitambaa kwa kunifuata mimi. Yule mtoto aliponikaribia, mzee aliachama steli kutoka vile kuning'ata sehemu. Basi mimi nilipiga hatua kama mbili kurudi nyuma. Yule mtoto alinifuata tena. Baadaye yule mamake alimuita yule mtoto. Yule mtoto aligeuka akatambaa kumfuata yule mama pale. Mama alimbeba mtoto wake. Alipombeba yule mtoto wake alitoweka pale na mimi nikatoweka kumuona je anaelekea wapi. Tulifuatana sana njiani mpaka tukasababisha ajali ya magari mengine akanagongana. Maana watu walikuwa wanashangaa tu, tumetokea tumesimama sehemu, mtu anakuja kupiga breki karibia gari nyingine, na gari nyingine ya nyuma inakuja inajivaa nyuma ile gari, kwa hiyo inakuwa ni ajali tayari. Tulisumbuana sana na yule mama pale mjini. Basi mwisho wa siku mimi niliamua kuachana naye. Nikajua kwa sababu ni jini hawezi kunishinda. Na wewe jinsi gani tu kumkamata. Basi niliondoka nikaelekea paka kwangu. Nilipofika kwangu nikaingia paka kwenye yale maji pale. Basi nilianza kumuita yule jini aje. Basi mzee ulivuma upepo pale. Vuma upepo sana. Yaani kiasi kwamba paka kale kamti ambako nilikuwa kanapenda kuota tawi moja mzee, kalianguka. Yaani baada ya kale kamti kuanguka tu mzee, wale jamaa kutoka kuzimu wakawa wamefika pale. Walifika wakasimama kwa kunitazama kile ninachokifanya mimi. Basi baadaye mzee pale ulitapakaa moshi. Ulipotapakaa ule moshi nikajua tayari kwamba ule jini anakuja. Basi kuna kichupa nilikuwa nacho pale nilikifungua. Baada ya kukifungua mzee, niliuamrisha ule moshi uelekee kwenye kile kichupa. Ilikuwa ni mbinde sana. Kile kichupa kilipasuka. Siku sita nikatoa kingine. Nacho pia na yenyewe kikapasuka. Yule bwana mmoja akanambia, usihangaike na chupa. Unaweza kumkusanya, akajikusanya sehemu moja, alafu utamkamata pia unaweza kumuingiza kwenye kichupa. Basi nilifanya hivyo. Kwa ile moshi nilikusanya ukakaa sehemu moja, ukakaa katika umbile dogo. Basi nilichukua kwa staili ya kuuchota hivi.
Kwa haraka haraka mzee, pia nikauamrisha ule moshi kutoka kwenye mkono wangu kuingia kwenye kile kichupa. Uliingia mle, baadaye nilifunika kile kichupa. Basi kile kichupa baada kama dakika 5 ule moshi mle ndani ulienda kuona kujitengeneza. Na baadaye alitokea yule mama akiwa na mtoto wake. Lakini kulia hakuacha, akiashiria kwamba anataka atoke mle ndani. Mimi nenda nikakihifadhi kile kichupa. Nikamwambia yule mama, siku utakapokubaliana na mimi, mimi nitakufungua nikuache uhuru. Nimekuhifadhi tu, kuna kitu nataka nijue kutoka kwako. Basi mimi niliondoka pale. Nikarudi moja kwa moja mpaka kule mochwari. Nafika tu mochwari nakuta mwili ule bwana wanautoa. Ina maana kiasi kwamba kwa nampeleka nyumbani kwake tayari kwa mazishi. Hiyo kwangu haikuwa ngumu. Nilisubiri wafanye vile wale mabwana, wakamchukua ule mwili, wakamuondoka nao kuelekea nyumbani kwake pale. Walifika nyumbani kwake pale, ule mwili wakaanza kuwa wanausalia pale. Basi walipoingiza kwenye jeneza kuelekea malaloni, nami niliwafuata kule. Nilifika pale yule bwana walifanya taratibu zote pale, wakawa wamemfikia yule bwana. Basi mimi niliangalia ile kaburi lake kimakini, nikaa nimeondoka. Nikajua shughuli yangu nitakuja kuifanya baadaye. Basi nikaelekea nyumbani. Nafika nyumbani, bado nilikuwa na shughuli zangu za hapa na pale. Alifika yule mama ambaye nilikuwa nimemwahidi kwamba aende kama nitauliza kama zile nguvu atahitajika kupewa ili aje nimpatie. Yule mama alikuja. Basi sikutaka kumjibu kitu yule mama. Ni moja kwa moja nilielekea kule mzimuni. Yule mama alinifuata. Baada ya kunifuata nikaiuliza mizimu yangu kwa kumtazama yule mama. Nilikubaliwa nimpe asilimia kama 2. Maana nikimpa nguvu nyingi ataenda kuitumia vibaya. Kwanza anaonekana ni mwingi wa visasi. Basi mimi nilitoka pale. Nikaenda paka Kilingeni. Kuna dawa nikazichukua pale na kuna baadhi ya matunguli mengine nikayachukua pale. Nikampeleka yule mama mpaka pale mzimuni. Basi nilimtawaza kwa mara nyingine. Nikamkabidhi. Nikamwambia huu nimekuongezea ni 2% tu. Maana nikikupa mwingi wewe una visasi. Kuna watu waenda kuwajeruhi huko. Basi yule mama aliniambia sawa. Tuliagana naye yule mama pale aliondoka. Baada ya kuondoka nami nilitoka. Ilikuwa ni majira kama saa 12 hivi. Nilitoka pale nikaelekea kwenye kahawa. Wakati niko kwenye kahawa kule nilimuona yule kunguru wa siku zote anayekuja nyumbani kule kule bwana. Nilimuona aliposimama pale juu kwenye mti, ile kunguru alilia. Basi nikajua kabisa kama hakutokuwa na ugeni sehemu hii, basi kule nyumbani kule bwana kuna tatizo. Basi nilitoka kwa haraka sana kuelekea nyumbani kule bwana. Nilipofika mzee, nilimkuta yule bwana yule anayekuja siku ile alinipa kale kadude. Nilimkuta yule bwana yuko pale. Mzee kawakamata wale watu wote mpaka yule popo na kujigawa kwake mzee. Yule bwana akamkamata, akawafungia kwenye banda. Basi mimi nilimwamrisha yule bwana, nikamwambia sikiliza, unaweza kuwafungulia watu alafu tukabaki tunazungumza mimi na wewe. Yule bwana kuzungumza, alinyosha mkono kuashiria kwamba kuna kitu ananiomba. Nilimwambia hicho unachokitaka, tukiingia makubaliano mimi nitakuletea, ila tu wafungulie hao. Basi huwezi kuamini yule bwana kwenye ile tengo, ukiangalia unajua kabisa ile banda limeweka kawaida. Lakini yule bwana lile banda kuna design kwa amefanya. Wale watu kutoka mle ilikuwa ni ngumu. Basi yule bwana alifanya anavyojua yeye pale, wale watu wakatoka kule ndani. Walipotoka popo alijigawa, akiashiria kwamba anataka kumfuata yule bwana. Ile kunguru alilia kwa kumpa tahadhari kwamba yule popo anakuelekea ni kubaya. Yule popo alirudi mzee. Aliporudi nikakaa naye chini nikamwambia, yule bwana kitu anachokihitaji kwangu ni kitu kimoja tu. Ni kale kadude, na kale kadude wale bwana waliochukua wakaenda nako kuzimu.
Lakini sijajua kale kadude kwake kana maana gani. Popo akanambia, yule bwana akikuta yule mdudu hayumo mle, basi wewe na yeye inakuwa ni vita. Nikamwambia lakini yule mdudu mimi mmoja tulimuua na maji yake alifyonzwa na yule mwenzake, na yule mwenzake yuko kwenye chupa. Akanambia sasa kesho ukija njoo na ile chupa. Nikamwambia lakini ile chupa ndio maji ya kumwangamiza yule bwana aliyeko kule ndani. Akanambia wewe njoo nayo, tumpe huyu bwana aende, alafu bwana tutamwomba msaada. Niliona ni jambo jema sana. Lakini sasa kale kadude kanakuwa kana yule mdudu, mimi nakatoa wapi? Alikuwa kale kadude yule mabwana nikachukua akaenda nao kwa kuzimu. Basi mimi nikaa nimekaa nimetulia pale kama dakika 3. Baadaye nikanyanyuka nikamwaga yule bwana. Yule bwana akanambia, yale maji unayotumia kule kwako yana design 3. Na kuomba ukachote maji kwenye mto wangu ukachanganya pale upate design 4. Yatakuwa na nguvu mara mbili yake. Basi nikatoka pale nikaenda kweli nikachota yale maji kwenye kichupa. Ila wakati nameweza kuchota yale maji kwenye kichupa, yule kunguru kule juu alilia. Basi mimi nilitembea kwa haraka sana kwenda kwa yule bwana nyumbani kwake pale. Nilipofika pale mzee, tulimkuta yule binti bana ndo anamaliza kukata roho. Kitu kile kama kile kiliniumiza sana. Maana yule binti nilikuwa bado nataka na shida nizungumze naye, anambie alitokea wapi na mpaka kufika fika pale alifika vipi. Popo alijua ninachokifikiria. Yule popo alikaa chini akaniambia, huyu binti yeye alimtoa kuna kijiji jirani, kuna siku aliagizwa kwenda kule, lakini alipofika kule kuna watu walikuwa wanavamiwa pale, maana tulikuwa ndani ya msitu wa Kongo. Akaniambia walivamiwa pale, akaniambia wale watu waliowavamia nahisi walikuwa ni Wakongo wale wanaopenda sana kuvamia watu. Na huyu binti yeye alichoropoka tu kama vile kukimbia, alipigwa risasi. Lakini baada ya risasi yeye kumfika, mimi niwahi kufika pale kwenye mguu wa binti, nilitoa ile risasi na niko na dawa nilimpa. Basi nilimchukua nikaja naye kuishi huko, lakini kuna baadhi ya uwezo niliyemwekea wa kujilinda tu. Basi mimi nitamani siku moja nifunge safari niende kwenye hicho kijiji nitazame ni kipi kinachoendelea. Mzee, ndani ya Kongo vita huwa haishi. Ndani ya Kongo kuna majangili. Ndani ya Kongo kuna watu wengi sana wa ajabu ajabu wako kule wanafanya mambo ya ovyo sana ya mauaji. Basi na mimi nikaa siku moja nikasema nifunge safari niende kule, japo nikaone labda hata kama kuna msaada naweza nikatoa kwa watu, inawezekana. Maana nilikuwa na uwezo wa kumchanja mtu dawa, hata upigweje risasi mzee, ilikuwa ni ngumu kukuingia. Basi mimi niliondoka nikaelekea nyumbani kwangu, nikamwacha bwana Popo akiendelea na mazishi pale. Basi nilipofika nyumbani kwangu nilimkuta yule bwana mdogo amekaa, akanambia kile alichokushauri Popo ni kizuri sana, cha kufanya tunaweza tukawaita wale jamaa. Nikamwambia lakini kumbuka wale jamaa kesho wanaenda kwenye mkutano, maana yule mchungaji ana maombi pale, sidhani kama kwa sasa tukiwahitaji watakuja. Yule bwana akanambia huo muda wanaokuja kesho, kabla hawajaondoka kuelekea kule, wewe unaweza ukaiingiza hiyo mada yako na wao nadhani wanaweza wakaiafiki. Basi mimi nilifanya hivyo kwa kuvuta subira, kusubiria kesho wale mabwana waje. Kweli asubuhi tu wale mabwana wakawa wameshafika. Wafika pale, mimi nikaa nimewaelezea. Wale mabwana wakanambia tukienda kule kama mkubwa akikubali sisi tutakuletea. Nikaambia, akaambia mimi ndio nimeomba, maana huku chini kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa na nitashindwa kufanya kazi zingine. Basi yule bwana akanambia una safari ya kwenda Kongo, hilo kule tuliliona. Akanambia lakini kabla kwenda Kongo unatakiwa ujipange sana, maana kule wale wanadamu wenzako kukuua ni kugusa.
Nikamwambia mimi ni mganga anayejiamini na hata kama nikiingia pale sidhani kama kuna kitu kinaweza kikaharibika. Basi yule bwana akanambia, sisi tunakutakia ukienda kule uwe na mafanikio mazuri, na sisi tutakuwa nyuma kukuangalia na kukuwekea ulinzi pia. Akanambia lakini sasa unatakiwa uende kule bwana kule kabrini aliyezikwa leo, uende ukajue hatima ya yule kiumbe. Nikamwambia kwani nyinyi mkimtazama yule kiumbe ni wa aina gani? Akasema yule ni jini wa kutengenezwa duniani. Nikajua tayari kwamba ni jini wa kutengenezwa na waganga. Basi mimi niliondoka pale nikaelekea kule kabrini. Nilipofika kule kabrini nikamnyanyua yule bwana mle ndani, nikamuuliza, wakati ukiishi na yule jini pale ndani kwako ni vitu gani sana alikuwa anapendelea, au alikuwa akitoka pale akielekea wapi? Akanambia yule mama alikuwa akifika usiku alikuwa akitoka mle kwenye kile kinyago, na alikuwa akiniachia mtoto wake kitandani, ila alikuwa akiondoka kwa huzuni, akiniambia anaelekea makaburini kwenda kupeleka salamu kwa mkubwa wake. Basi aliponiambia vile, nikamwambia umemaliza wewe, unaweza ukarudi, nitakuja siku nyingine. Basi nikaa nimeondoka mzee. Nilipoondoka nikaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Nikachukua kile kichupa. Nilipochukua kile kichupa nikamwambia yule mama, tukubaliane, nikikutoa humu unielekeze yule aliyekutengeneza wewe alizikwa wapi. Akanambia alinitengeneza mimi aliuawa. Nikamwambia je, aliuawa kikawaida au? Akanambia hapana. Siku alinitengeneza mimi kuna sehemu aliniagiza kwenda kufanya mauaji. Lakini wakati naelekea kule, huku nyuma walikuja watu. Sikuweza kujua ni design gani. Walimchukua yule bwana na kuondoka naye. Mimi nilijitahidi kurudi kwa kasi sana ili nipate kwenda kumsaidia yule bwana, lakini nilikuwa nimeshachelewa. Wale mabwana tayari walikuwa wameshaitoa roho ya yule bwana. Kwa hiyo nilikuta mwili tu.